Bwana, katika nchi ya Tanzania, moja kati ya stori kubwa ambayo ya kimichezo ilitrendi majuzi kati tu hapa ni juu ya kuondoka kwa mchezaji kiungo wa safu ya ushambuliaji kutoka kule Ouagadougou nchini Burkina Faso, wakimuita Mwamba Ouagadougou. Huyu ni Stephane Aziz Ki, namzungumzia stori yake ya kutoka ndani ya Young Africans kuelekea Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca. Ili take attention sana, ilishangaza watu wengi na wengi wakimtakia kila la heri, wakiona ni step kubwa sana amefanya Stephane Aziz Ki kutoka ndani ya Young Africans katika mitaa ya Twiga na Jangwani na kisha kutimkia kule kunako nchi zenye asili ya Kiarabu, nikizungumzia Morocco, kwenda kwenye kuitumikia timu ya Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca. Na aliondoka mapema kabla ya kuanza kwa kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, ambapo Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca walikuwa wanashiriki michuano hiyo, na kama tunavyofahamu vilabu kadhaa barani Afrika vilikuwa pale nchini Marekani kwa ajili ya michuano hiyo ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, ambapo sio bahati nzuri kwa vilabu vya Afrika, lakini ndo hivyo imetokea, vimeondoshwa katika michuano hiyo. Sasa Wydad Athletic Club wakiwa na Stephane Aziz Ki, kijana kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, wengine wanaita Burkinabe, mwenye asili kidogo ya Ivory Coast, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri na kikosi hicho cha Wydad Casablanca. Wengi wakawa wanajiuliza inawezekana vipi Stephane Aziz Ki aondoke ndani ya Yanga alafu aende kule Wydad Athletic Club na aubonde kama ambavyo inatakiwa. Sasa iko vipi? Iko hivi, mkataba wa Aziz Ki na Wydad Casablanca ulikuwa ni wa miezi mitatu tu, na ukianza kufanya mahesabu yako tangu alivyoondoka mpaka sasa, miezi mitatu inaweza ikawa tayari inaelekea elekea kufika. So mkataba Aziz Ki na Wydad ulikuwa ni wa miezi mitatu, na Wydad walimchukua Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia. Ilikuwa ni ruhusa kwa FIFA, kwa klabu mbalimbali ambazo zinashiriki michuano hii kuweza kuongeza wachezaji, kusajili wachezaji mbalimbali ili kunogesha zaidi michuano hii na kuifanya kuwa na mvuto zaidi. So Wydad walivutiwa na uchezaji au na aina ya performance alikuwa nayo Stephane Aziz Ki, hivyo akamsajili. Kwa usajili wake ni wa miezi mitatu tu ulikuwa. Lakini iwapo Wydad Casablanca watamtaka Stephane Aziz Ki na wanaweza wakampata kwa mkataba wa kudumu kuanzia miaka miwili, basi inabidi wafanye maamuzi haraka kabla ya Julai 10 mwaka huu, kwani ikivuka Julai 10 huenda tukamshuhudia Stephane Aziz Ki akarejea tena katika klabu yake ya zamani. Hii inaizungumzia Young Africans kwa sababu alipelekwa kule Wydad kwa miezi mitatu tu. Sasa bado mkataba wake na Young Africans umebaki mwaka mmoja na nusu. Tunafahamu hilo kuwa Yanga mkataba wake na Stephane Aziz Ki haukutamatika, ila alimuuza katikati. Kwa hiyo mkataba wa Aziz Ki na Yanga umebaki mwaka mmoja na nusu, na kule Wydad ikiwa anamtaka basi inabidi wafanye maamuzi kabla kufika Julai 10. Endapo itakuwa ni kinyume, basi tunaweza tukamshuhudia Stephane Aziz Ki akirejea tena katika viunga vya Young Africans, kwa sababu bado ni mali halali ya wananchi, ni mali halali ya wanayanga, ni mali halali ya machampion wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara 31 na kwa mara 4 mtawalia au mara 4 mfululizo. Wanasema titi la mama ni tamu hata kama ni la mbwa. Kwa hiyo mchezaji wako atakuwa ni mzuri hata kama ulimtoa kwa mkopo, huenda akarejea tena. Kwa hiyo tusubiri tumuone Stephane Aziz Ki akirejea, tuone itakuwa vipi. Je, atakuja kuendelea na Yanga au Yanga wataamua kumuuza endapo tu Wydad Athletic Club watashindwa kutimiza masharti ya mkataba mpaka ifikapo Julai 10 mwaka huu. Bado siku kadhaa tu Julai 10 ifike. Kwa hiyo kama Wydad Athletic Club watashindwa, basi Stephane Aziz Ki here we go, anaondoka zake, anakurejea kunako viunga vya Young Africans. Nikukumbushe tu usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia tufuatilie kunako Instagram, Facebook na X.